Maandalizi yakoje? Tumeona sajili zilizofanyika kwa namna moja au nyingine. Mchezo wako wa kimashindano wa ligi kuu kesho, kipi umekifanya ambavyo pengine mashabiki tunataraji kukiona?
Ya kwanza ni heshima kubwa kwa ligi yetu kurejea. Ni naamini kwamba kwa muda ambao tuliopata ulikuwa ni muda mzuri, takriban zaidi ya mwezi mmoja. Kimaandalizi kwangu mimi ilikuwa ni gap zuri kwa sababu ni mwalimu mgeni kwenye timu. Kwa hiyo tulipata muda wa kuadjust vizuri baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye timu. Maandalizi kuelekea mechi yetu ya kesho yameenda vizuri. Sidhani kama kuna majeruhi wa kusema ukiachilia mbali wale majeruhi wa muda mrefu ambao walikuwepo toka raundi ya kwanza, lakini the rest kikosi ambacho tunashukuru kikosi ambacho kilichocheza mechi yetu ya awali, kwa maana mechi ya mzunguko wa kwanza, wachezaji wale bado wapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevifanyia kazi kwa maana ya kuadi nguvu ya timu. Tunaamini kwamba katika raundi ya pili tukianza na mechi ya kesho, timu itakuwa na mabadiliko, timu itafanya vizuri, maana mabadiliko kiuchezaji pamoja na namna ambavyo tunaweza tukatumia spirit ile iliyopo kwenye timu pamoja na uwanja wa nyumbani ambao tunaofahamu kufanya vyema. Yeah.
Okay, tumeona katika mazoezi lakini mechi za kirafiki, kwa mfano kama mechi ya jana, mazoezi ya jana ya mwisho, tunaona zaidi ukielekeza kupiga mipira iliyokufa, ile mipira ya faulu. Ulilenga nini? Lakini ukilinganisha pia na mechi za kirafiki, mna create zaidi chances, lakini ile matumizi yake kidogo si makubwa sana. Kipi unaenda kukifanya zaidi kwenye mchezo rasmi kesho?
Ya, mechi za kirafiki ambazo tumecheza nafikiri tulikuwa tunajaribu kutumia vikosi zaidi ya viwili kwa maana kutengeneza timu kulingana na ligi inavyokuja. Ligi sasa hivi inakuja kwa wiki mechi mbili. So nafikiri kwenye mechi za kirafiki tulichokuwa tunajaribu kukifanya ni kuona namna ambavyo timu yetu kama inaweza kutengeneza nafasi nyingi, kisha sasa kuna watu ambao wanaweza kutumia nafasi hizo kwenye timu. Kwa hiyo badala ya vikosi viwili sasa tunaenda kwenye kikosi kimoja. Nafikiri tuko katika nguvu hiyo. Umeuliza swali la tumeiona. Nadhani tunahitaji kutumia kila weakness ambayo tunaiona iko kwenye timu. Namna ambavyo tunaweza tukazifix kulingana na watu waliopo, pamoja na kuja na staili ambayo itaweza kutusaidia kupata point kwenye mechi katika uwanja wote.
Kesho tutarajie nini pengine na maingizo mapya yaliyofika? Pengine timu imekuwa combined tayari.
Ya, kwa namna ambavyo tumetrain nafikiri inaonyesha timu iko well organized, lakini tusiondoe challenge ya hizi timu zinapokutana. Ushindani ni mkubwa, naamini Mashujaa na wenyewe pia wanataka point kama sisi tunavyotaka point, lakini nafikiri tunatakiwa kutumika kiukamilifu ili kusudi kupata point kwa timu kama hii, kwa sababu naiona hata rekodi yake. Lakini jambo zuri ni kwamba at least kuna morali timu ilipopata point moja ya away dhidi ya timu hiyo inapokuja kucheza hapa nyumbani, hakuna fear yoyote kwenye vichwa vyao, na nawaona wachezaji kama utayari upo. Kwa hiyo matarajio makubwa ni kutumia mechi kama hizi ambazo zinakuja kwenye uwanja wako wa nyumbani kuzishinda vyovyote vile inavyoweza kuwa. Basi kama kuna energy ya kutumika, itumike energy ya kushinda mechi hizi za nyumbani, kwa sababu ninaamini kwa utayari wa wale wachezaji waliopo technically, tactically, nafikiri tunapaswa kuchange kulingana na mpinzani wetu jinsi alivyo. Mwalimu Baresi ni mwalimu mzuri, ni mwalimu mzuri kimbinu, na ninaamini bahati nzuri ninamfahamu mimi mwenyewe. Nafikiri tutakuwa na dakika 90 ambazo kwa watu wanaokuja kuangalia mpira wataona uhalisia wa kimpira kimbinu pamoja na ubora ule wa wachezaji.
Wewe mwenyewe unauchukuliaje mchezo, kwa sababu umetoka championship for the first time umeenda kusimama kama head coach wa timu ya ligi kuu, mchezo wako wa kwanza kesho, unauchukulia kwa namna gani, uzito wa namna gani?
Ya, katika maisha jambo kubwa ni kujiamini na kile ulichonacho ukiamini. Ya, kwenye maisha jambo kubwa ni kujiamini na kile ulichonacho ukiamini. So mimi binafsi ni muumini wa kujiamini kwa kile nilichonacho. Ni nafasi ambayo nimeipata kuja kuonyesha kile ambacho labda Watanzania hawajakiona kutoka kwangu. Kwa naamini wakikiona kutoka uwanjani, ile ndio channel ya kwangu. Kwa hiyo issue si unatoka wapi kwenda wapi. Issue kwamba adjustment ya ile Premier League, unavyo vitu vya kuendana na ile Premier League, si ndio? So kama ninaamini kwamba nina mbinu za kuendana na Premier League, ninaweza nikafundisha na wachezaji wakanielewa, tunakubaliana nao kwamba tukafanye kitu hiki na wao wanakiona ni sahihi, na niko na technical bench ambalo watu walikuwepo hapa kwenye wako hapa kwenye timu kwa muda mrefu, tunaulizana, tunaona kama kitu hiki ni sahihi. So si issue ya ugeni, issue ni opportunity unaichukuliaje. Na kitu kingine kinachonisaidia zaidi ni kwamba aina ya wachezaji ambao nimewakuta ni wachezaji ambao wana experience kubwa na walikuwepo kwenye timu na hata raundi ya kwanza. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana.
Na hata hawa ambao wamekuja kuongezea basi wanaongezea kwa experience ambao wako nayo kwenye Premier League. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tayari wote.